Mungu. Biblia inasema nini? Biblia inasema kwamba siku zile za mwisho, siku zile za Lutu na Gomora, jinsi watu walivyoangamia kipindi kile cha Lutu. Angalia jinsi watu walivyojitwalia wake wowote waliojichagua. Na saa hizi unaweza ukaangalia hicho kipindi, angalia hicho kipindi watu wanavyochagua wanawake wowote waliochagua. Sikiliza kile kitabu cha Mwanzo 6 na ule mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema hivi: ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao mabinti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Neno la Bwana linasema wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Sikiliza nikwambie rafiki yangu mpendwa, pengine huwezi amini. Sikiliza katika hiki kipindi, tazama watu wanavyojichagulia wake wowote, mtu yoyote anajichagulia. Angalia hapo walipopangana foleni, we angalia hicho kipindi na kinarushwa kabisa. Sikiliza nikwambie rafiki yangu mpendwa, tuko wakati huu. Mungu akasema nini katika ule mstari wa pili? Mwanzo 6 mstari wa 3 inasema hivi. Mwanzo 6 mstari wa 3 neno la Bwana inasema hivi: Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu, kwa kuwa yeye ni nyama, kwa kuwa yeye ni nyama, nitamwangamiza. Sikiliza, Bwana anasema roho yangu haitashindana na mwanadamu. Bwana akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu, haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka. Umeona? Bwana akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu. Sikiliza nikwambie, Mungu aligarikisha gharika. Mungu aliwaangamiza wale watu wa gharika, akawafurukisha, akawaangamiza kule. Sikiliza nikwambie, angalia hiki kizazi jinsi kilivyopotoka, angalia kilivyopoteza maadili. Sikiliza, hata Mungu mwenyewe anapokiangalia hiki kizazi, anapoangalia hiki kizazi, sikiliza nikwambie, dunia hii imewekwa akiba. Rafiki yangu, geuka. Dunia inakwenda kupinduliwa na Mungu mwenyewe. Tazama haya maasi tunapoyaona, unajifunza nini? Unaandaa nini familia yako? Unaandaa watoto wako kwa ajili ya marejeo ya Yesu Kristo anapokuja mara ya pili. Sikiliza nikwambie, Mungu aliwaangamiza wale watu wa Sodoma kulingana na hivi vitendo viko vikiendelea. Sikiliza, wale walikuwa wanatengeneza yale maukumbi mazuri na wanapanga wanawake tena wamewacha nusu uchi, na watu wanawachagua, na watoto wakiwa wanaangalia, na wazee wakiwa wanaangalia. Lakini Mungu akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu, kwa kuwa yeye ni nyama, nitamwangamiza, nitamfutilia mbali. Mungu akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu. Mungu akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu. Sikiliza, Mungu anapofika mwisho na kusema roho yangu haitashindana na mwanadamu, wewe ni nani utakayepinga? Wewe ni nani utakayepinga? Mungu akisema roho yangu haitashindana na mwanadamu, kwa maana yake Mungu alifika kiwango cha mwisho kuwahurumia wanadamu. Na ndio hiki kinachoendelea. We angalia hapo juu, angalia madada walivyojipanga, angalia walivyopromotiwa, angalia kile kitu kinachoendelea. Maasi haya tunapoyaona, je, unajiandaa? Je, ninajiandaa? Kwa maana dunia inakwenda kupinduliwa na Mungu mwenyewe. Kwa maana dunia inakwenda kupinduliwa na Mungu mwenyewe. Kwa maana yake tupo katika kizazi. Mungu nataka nikwambie, atakifutilia mbali kizazi. Kwa maana yote haya tunayoyaona yalitabiriwa. We angalia hicho kitu kinachoendelea, alafu unacheka, alafu unafurahia. Sikiliza nikwambie, hiki kitu sio cha kufurahia, kinahuzunisha. Kwa maana mwanadamu amegeuka, mwanadamu amegeuka namna jinsi Mungu alivyomuumba, anajiendesha yeye anavyotaka. Angalia hicho kitu kinachoendelea. Hata kama ni fedha, hizi fedha siwezi kufanya vitu kama hivi. Hapana. Kwa nini ujizalilishe mwenyewe? Bwana akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu. Bwana akasema roho yangu haitashindana kamwe na mwanadamu. Mungu akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu. Mwanadamu unayeangalia katika kizazi, ninakuonya kwa jina la Yesu. Ninakuonya, geuka. Angalia matukio yanaendelea. Angalia hivi vitu vinavyoendelea, ni hatari kubwa, ni hatari, ni hatari. Angalia hayo mauzui yanayoendelea. Sio wapi, sio wapi.
Tunayaona kwa macho yetu, tunayasikia kwa masikio yetu. Mungu akubariki sana. Amen.